Unasukuma mahali pale, lakini ukisukuma mahali pale kwa mambo ya transparency ni lazima unitumie na karisiti. Haleluya! Usikuwe sema ulitoa milioni 1 na ulitoa dola 10. Kale karisiti katakuwa ushahidi, nimeonyesha mtumishi wangu, angalia kile ambacho watoto wako wamekutolea. Haleluya! So utajigusagusa kwenye mfuko kile ambacho ulicho nacho, basi unakiangusha mahali hapa kwa ajili ya kusapoti mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen.
Amen.
Kwanza sisi tunaanza kwa sababu hatutasema tuwe tunapiga mdomo mtupu, kwa sababu zote tunatafuta. Haleluya. Naangusha kwanza kidogo hapa. Haleluya. Sasa tunapokula ngoma namna hiyo, namba sasa wenye namba muisukume hapa. Namba yangu isukume hapa kwa screen, msukume namba hapa. Pay ID.
We need a phone number on the screen. We need a phone number on the screen, the pay ID. Open the screen and put the pay ID.
Thank you. Sasa ngoma inapigwa hapa, tunacheza na mali inaingia hapa. Haleluya. Mnafurahi au mfurahi? Sababu wengine wakisema mambo ya utoaji, unaona watu wanaanza na bahasha nazo ziko hapo. Ukitaka kufanya ile nono kubwa na unataka iingie kwenye bahasha,
We also have an envelope. If you want to put your money in an envelope, please take an envelope.
unachukua hapa unaweka na unaweka jina lako hapo kwenye bahasha hii.
Take an envelope and put your name on it.
Asante, mbarikiwe sana.
Be blessed.
Karibu.
Mikono, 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 mikono. Haleluya! Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Ni wa uwezo, ni wa mapendo, ni mwaminifu. Haleluya, ni Muumba wetu.
Ah, papa, papa. Sorry nikalele ngambo nibakamate.
Kweli, haleluya, ni Muumba wetu. Sijaona.
Mambo ya mitandao imeleta shida. Sasa tukitaka kupeana namba ya kututumia mali, skrini imefreeze. Imekataa. Lakini hata shetani apige tutazipata tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka hiyo namba, acha nikwambie namba basi. Unaweza ukaichukua uwe tayari. Amen. Kama unataka kuifanya kwa njia ya mtandao, tunaweza kukupatia namba. Tunatumia 04 6 9 0 0 1 6 9 3 0 4 6 9 0 0 1 6 9 3. Haleluya. Namba ndio hiyo. Kama hujaweza kuweka kitu hapa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, basi unaweza ukapitishia hapo na unitumie risiti yako. Bwana awabariki sana. Tumesikia kubarikiwa na masaa yetu imeyoyoma, hatuna muda wa kupoteza tena. Tatubidi tumsikize tena mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sababu hilo ndilo lilituleta mahali hapa. Saa zimesonga, tukisema tuingie kwa manyimbo na hiki na hiki, muda utasonga zaidi na ni masaa za jioni. Kwa hiyo tunataka tumsikilize tena mtumishi wa Mungu aje tena amalizie kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuweke mikono yetu pamoja mara tena, tushangilie Bwana Yesu anapokuja mahali hapa. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazito. Shangwe nderemo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazito. Asanteni sana, asanteni sana wateule wa Mungu. Asante tena mtumishi. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa kurudi tena, lakini pia ni shukuru kwa ajili ya support
May God bless you.
ambayo mmetusupport.
Thank you for the support you've supported me.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na wengine msijisikie vibaya kama hukujiandaa,
Don't feel bad if you didn't prepare yourself.
moyo wako umetamani.
Your heart is ready.
Ule moyo uliotamani tayari ni kwamba ulikuwa tayari,
So the heart that is ready means you was ready.
lakini Mgogo bado yupo na namba yake bado ipo,
So the pastor is here and his number is still available.
iko, utaikuta huko mtandaoni.
So you will get the number on the screen sometimes.
Kuna namba zinapita pale chini online, unaweza ukatuma kwenye.
So the number that,
Siku hizi kuna mtandao unaitwa nini, what do you mean? Hakuna mnaujua.
so you have to know it. And there's a number that goes through the screen on YouTube.
Inawezekana ulikuwa una namba yangu, ngoja nikupe namba yangu, unaweza ukatuma huko.
You can use that number. Maybe you don't have my number. I'll give you my number. You can send there.
Ukiona ya pastor umeshindwa kushika,
So if you can't get pastor's number, you can get mine.
shika hii ya kwangu hii. Amen.
Amen.
Uko tayari kuandika?
So are you ready to get it?
Na kwa sababu ni namba inayohusu hela, nitaje polepole,
So because it's a number that concerns money, I need to go slow so that I won't make any mistake.
usije ukakosea. Umeandika plus
Plus
2
2
5 5
5 5
7 5.
5.
Sasa kumbe nachanganya na Kiswahili na
Okay, that is what iseme kwa Kizungu.
ngoja basi niseme kwa Kizungu. Kwa hiyo tumeanza na plus 2 5 5 7 5 4 5 0 9 1 6 0. Nirudie, plus 2 5 5 7 5 4 5 0 9 1 60. Hapo jina Daniel Mgogo. Amen.
These are the names.
Ukisema ukitaka kuandika majina matatu, lile la katikati ni jina la Kilugha, ni gumu kidogo.
The middle name is a little bit hard.
Maana naitwa Daniel Andendekisye.
Daniel and then the
Andendekisye Mgogo.
Mgogo.
Yaani A N D K S. Maana yake ni amenitengeneza. Andendekisye amenitengeneza.
The meaning of the name, he has repaired me or prepared.
Mgogo. Kwa ukituma huko sawa, ukituma kwa pastor
So if you send it, it's okay. If you send through the pastor,
itafika ili tuendelee kuhubiri.
it will be good.
Amen.
So we continue to preach.
Pamoja na hayo tunaendelea.
So we continue.
Vodacom. Hiyo ni Vodacom M-Pesa. Wakikuuliza kule ni maana kule wanataja na mitandao mitatu. Kuna Airtel, kuna Tigo, kuna Vodacom.
So the Airtel, Tigo, but this one is Vodacom.
Sasa hii ni Vodacom. Vodacom M-Pesa. Hapa mnasema Vodafone.
So here is Vodafone, over there is Vodacom.
Kule ni Vodacom M-Pesa.
M-Pesa.
Nafikiri tuko tayari sasa.
I think we are ready now.
Wale ambao tuko nje tusogee,
So those who are still inside or outside, please, if you can come through the gate.
usije ukapishana na jiwe lako.
So please come in, those who are still outside.
Haleluya.
Amen.
Lakini mnaelewa lengo la kile ambacho nafundisha,
So I believe you understand the purpose of what I'm teaching.
kwa sababu ndani ya mafundisho haya
Because in between the teachings, within the teachings,
najaribu kukufundisha
I try to teach
filosofi au falsafa au saikolojia ya kuishi na huyo jirani yako,
the philosophy of living with your neighbor.
kwa sababu matatizo mengi tunayoyapata
Many problems that we face.
ni kwa